Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Tume ya Nguvu za Atom Tanzania inaendelea kushughulika na masuala ya uhamasishaji wa matumizi ya nyuklia nchini kwa usalama, na katika jukumu hilo wamelenga kuhakikisha teknolojia ya nyuklia nchini inatumika vizuri na inakuza uchumi wa nchi. Mkuu wa kanda ya kati ya Tume ya Atom Tanzania Machibya Anthony Matulanya amesema hayo jijini Dodoma kwenye maonesho ya wakulima Nanenane wakati akizungumza na kueleza walivyolenga kumsaidia mkulima na mfugaji kupata mavuno makubwa.
Wa kilimo, teknolojia ya nyuklia imetumika pia kule Zanzibar na hata huku bara. Kuna mbegu inaitwa Super BC, mbegu ya mpunga ambayo pia tunayo sisi watu wa Tume ya Nguvu za Atom. Na upande wa bara kuna mbegu inaitwa Tasiri. Mbegu hizi zimeboreshwa ili ziweze kufanya mambo kama manne. La kwanza ziweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuhimili ukame. Mbegu hii ukiilima haihitaji maji mengi ili iweze kustawi na kutoa matunda yake. Lakini pia mbegu hii ina uwezo mkubwa zaidi wa kuzalisha. Baada ya uboreshaji wa mbegu hii, kabla ilikuwa inazalisha tani 4 peke yake kwa ekari moja, lakini baada ya kuboreshwa na uwezo wa kuzalisha mpaka tani 7. Faida nyingine ni kwamba ule mmea wa mpunga kwa sababu unabeba matunda mengi, yani uzaaji unakuwa ni mkubwa, ule mmea wake ulikuwa unaweza kuvunjika kabla yale matunda hayajakomaa wakati wa kuvunwa. Lakini baada ya ile mbegu kuboreshwa, ule mti wa mpunga umekuwa ni himilivu, una uwezo wa kubeba matunda ya kutosha na usiweze kuvunjika kabla ya uvunaji. Lakini la nne ambalo limeboreshwa sana katika mbegu hii, mpunga huu ukiuvuna na kuukoboa kuutumia kama chakula ni mtamu.
Aidha, Matulanya amesema kuwa teknolojia ya nyuklia inahusika pia katika kilimo kuzingatia ukame, uzalishaji, uhimilifu wa mmea pamoja na utamu wa bidhaa baada ya mavuno.
Mwaka huu 2024 katika maonyesho ya Nane Nane katika viwanja vya Nzuguni hapa Dodoma, tunawakaribisha wananchi wote kwa ajili ya kuja kushuhudia mambo mengi ambayo yanahusiana na kilimo na ufugaji na yanalenga kumsaidia mkulima na mfugaji kupata mavuno makubwa. Katika jukumu hili la uhamasishaji wa matumizi ya nyuklia, tunalenga zaidi kuhakikisha kwamba teknolojia ya nyuklia nchini inatumika vizuri na inakuza uchumi wa wananchi. Kwa mfano, kwenye upande wa ufugaji, teknolojia ya nyuklia imetumika kuangamiza mbung'o. Mbung'o ni wadudu hatari ambao wanang'ata mifugo. Hawa wadudu wakimng'ata mfugo wako, kwa mfano ng'ombe, wanamsababishia hali ya upungufu wa maziwa. Kwa hiyo huwezi kupata maziwa ya kutosha, lakini pia hata huyu mnyama ukimchinja huwezi kupata nyama ya kutosha nzuri. Sasa ili uweze kupata maziwa mengi ya kutosha na nyama nzuri, ni lazima uhakikishe kwamba hawa wadudu wanadhibitiwa. Kwa hiyo mbung'o wamedhibitiwa kwa teknolojia ya nyuklia ambayo imetumika kuhasi madume huko Zanzibar tulifanya na zoezi likawa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo kile kizazi cha mbung'o kikaendelea kupungua siku hadi siku. Kwa hiyo baada ya kudhibiti hawa mbung'o, basi mifugo wameendelea kutoa maziwa ya kutosha na hivyo kumfaidisha.
Matulanya ameendelea kusisitiza wananchi kujitokeza kwenye banda la tume za atom ili kushuhudia na kupata elimu ya matumizi ya mbegu hiyo, ambapo amelenga kumkomboa mkulima kiuchumi. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi Welu Mtaki Washindi Media.